Billnas na Nandy wanaendesha mikoko mandinga ya hatari sana. Kuna hii video ambayo Juma Lokole ameishare kwenye peji yake ya Instagram, aliwarekodi wakiwa pale MacJuice. Hapa Billnas akiwa na gari lake lile Defender na Nandy akiwa na Range Rover.
Hivi usinibishie bwana baadaye.
Anaitwa Nandy. Jamani, huu ni usafiri wa Nandy. Ehe. Na huu ni usafiri wa Billnas. Sasa hii ni ya Nandy. Hii ni ya Billnas. Kudadadeki. Hii inaitwa Defender. Defender. Nimekubali. Wamenizalilisha. Wamenizalilisha. Bibi na bwana wanatumia gari za milioni 3, bilioni 3. Bilioni 3. Dada deki. Iga ufe, iga ufe. Mama wanabadilishana magari. Wanabadilishana magari. Ah, Nandy anadeka jamani. Wakigombana wanaombana misamaha. Jamani, ndoa zinavunjika, nyingine huku zina taradadi. Haya. Nandy kanunuliwa gari mpya, wengine wanaachana. Jamani, basi hata tujui tushike lipi. Nandy ndo huyu hapa. Mtoto mdogo, mbichi, mteke. Nandy, say something please about Mary.
Ui, makara. About what? Life is a beautiful thing.
Ah, sasa zenu wanaachana huko, nyinyi mnafanyaje?
Hamna mtu kuachana.
Anaitwa Tanzania Princess. Dada de tajiri yangu mwenyewe huyo.
Nafikiri ukiangalia hizi video na thamani ya hizi gari zinakupatia picha ya kwamba maisha ambayo Billnas na Nandy wanayaishi kwa sasa sio maisha mepesi kabisa. Wameshajipata, wamefika katika level ambayo wanaweza kufanya chochote kile kufurahisha nafsi zao. Thamani haya magari ni hela nyingi sana ambayo sasa hivi ukisema unapewa basi inawezekana maisha yako yakawa yamebadilika. Kama una akili basi forever umechange life mazima. Lakini hivi ni vitu ambavyo wao wanavimiliki kwa maana ya usafiri tu wa kutembelea, na sio haya tu, wanayo mengine ambayo wanayamiliki. Nafikiri unapata picha kwamba wamefika katika level kubwa sana kimaisha kwa maana ya mafanikio. Wanamuziki, lakini pia wanafanya biashara na mambo mengine mengi sana. Shout out kwa Billnas. Unakumbuka kwenye birthday ya Nandy alimzawadia gari mkewe, lakini pia Nandy kwenye birthday ya Billnas naye alitoa zawadi kwa mumewe. Kwa hiyo wamekuwa na hiyo love, na kadri siku zinavyozidi kwenda unaweza kaona kwamba sio tu wanandoa, ni kama washikaji, watu ambao pengine wana mahusiano mapya kabisa ambayo hayajazoeleka. Nafikiri ndio hicho kitu ambacho wanajaribu kukionyesha. Hatujui mambo ya ndani, ila yale ya nje ambayo yanaonekana ni upendo ambao upo kati yao, na ni kitu ambacho kikweli kina make sense, kinaaminisha wasanii wengine kwamba mnaweza mkaingia kwenye ndoa na muziki ukaendelea, biashara pia zikaendelea na mkafanikiwa pia, tofauti na wengi ambao walikuwa wanaamini ukiingia kwenye ndoa unapotea, mafanikio pia yanaweza yasiwe vile kama ambavyo ilikuwa kabla hujaingia kwenye ndoa. Lakini kwa Billnas na Nandy mambo yamekuwa tofauti, they are living large. Hongera sana kwao. Una nini cha kusema? Unakuwa inspired kiasi gani ukiwa na video kama hizi? Hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.